Nataka tu niseme hivi, tukiwa viongozi, let us respect each other. Wacha tuheshimiane. Some of us have been in public life for more than 30 years. It's not that we cannot say the things some people are saying, but in life it's good to be strategic. Know when to say, what to say, and how to say it. For the Bukusus who are here, bali bari bemanga khubilindwa bye banyindafu. Nebokesya niye basikha banyindafu. So let us be careful what we do and what we say. Kwa mambo ya Nzoia, I don't want to belabor. I made my point. We need Nzoia to work for our farmers to benefit and workers to benefit. Nilisikia kwa Sulu retirees wakisema watakuja kwangu, but the good news is money 7.7 million has already been sent to pay the retirees of Nzoia as I speak today. So there's no need of coming to my place. Pesa imetumwa, mtalipwa. And we are here to ensure that you benefit as much as you can. Tunataka Nzoia mkulima alipe on time, the workers to be paid on time, so that they also benefit the way other people are benefiting in other areas. Mimi huwa sina maneno mingi, mimi sitaki vita na mtu, mtu akinichokoza, mimi namwachia Mungu. Asome Biblia, Psalm 35 verse 6. Inasema njia yako itakuwa telezi na nyeusi na malaika atanipigania. Yaani kwa Kibukusu njia yako itakuwa na VUMIUMIU NA SILIMA na malaika wa Mungu atanipigania. And that has happened.
Nikiripotia Washy TV, jina langu ni Washington Mwange.